Nikusalimu mpendwa mtazamaji wetu na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha darasa. Na siku ya leo nilichotaka nikiongee kwa siku ya leo, nilitaka nikuambie dalili sasa za wimbi, hasa wimbi hili la sasa hivi. Naona kama tuna wimbi la tatu la corona, tuna namna fulani ambavyo idadi ya wagonjwa wetu wanaongezeka. Kwa hiyo labda tuna wimbi la tatu, na kama ambavyo mmesikia Mwanza na maeneo mengine kwa sasa hivi wagonjwa ni wengi sana ambao wanakuja na matatizo ya upumuaji, wanaonekana wana pneumonia, wengine wana confirm kwamba ni corona, wengine bado hawaja confirm, lakini tunaona kama ni wimbi la tatu la corona limejirudia, limekuja. Sasa watu wengi nawasikia wanasema kwamba hili wimbi la tatu halina dalili, lakini ninaomba nikwambie dalili zipo na watu wengi sana wanazichanganya. Sasa ninapenda nizizungumze hapa kwa kifupi kabisa, ili ukisikia dalili kama hizi basi ujitahidi kuwahi hospitalini. Sasa dalili za corona katika wimbi hili la tatu tunaloliona ni pamoja na kuchoka sana na kuishiwa nguvu. Watu wengi sana wanaanzia hapo. Watu wengi sana wananiambia wanaanzia hapo. Wanajisikia kuchoka sana na kuishiwa nguvu. Kumbuka hii tuliiona hata kwenye wimbi la pili. Lakini viungo kuuma sana, yaani viungo na mwili, unasikia mwili unakuuma kwenye mabega, mgongoni, kwenye shingo, mikono, joints zinauma, vinakuwa vinauma sana. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya kwamba umepata maambukizi ya corona. Kukosa hamu ya kula, tumbo kuuma, kutapika, kichefuchefu, kutapika na kuharisha. Naomba niseme katika kipindi hiki ninaweza nikahesabu idadi ya wagonjwa ambao wamekuja kliniki kwangu nimewaona au ambao nimewaona wodini ambao wanakosa dalili za tumboni: kichefuchefu, kukosa hamu ya kula, kichefuchefu, kutapika au kuharisha. Ni karibu wote, na hasa wengi kabla ya kuzidiwa, yani kimojawapo cha tumboni kitakuwa kimetokea. Sasa watu wengi sana huko wanatibiwa minyoo, anakuambia nilikuwa natibiwa minyoo, sijui amiba, sijui malaria, UTI. Mtu akishasikia tu tumbo linamuuma, amepata kichefuchefu, anaona hii ni UTI, anaenda kutibiwa, wakati kumbe ni maambukizi ya corona. Kwa hiyo ninapenda ufahamu kwamba inakuja na kichefuchefu, kupoteza hamu ya kula, kutapika na kuharisha. Inaweza ikawa ni dalili ya maambukizi, lakini pia ina tabia ya kuja na kichwa kuuma. Mtu anaumwa sana kichwa, hasa katika eneo hili hapa. Nafikiri ni kwa sababu ya sinuses, sinusitis, maanake mara nyingi inakuwa inaanzia pale. Lakini pia na kizunguzungu. Watu wengi sana wanasema wanapata dalili ya kizunguzungu. Kinaweza kikaja kwa ukali, lakini pia kuna kile ambacho kinakuja kwa upole tu, sio kile cha ukali sana, lakini unasikia kizunguzungu au unakosa balance kwa namna fulani. Na kwa wengine, lakini sio wote, wapo wachache ambao wanapata homa. Kuna ile homa nimesema ni joto kupanda, eh? Kuna ile homa ambayo mtu anaisikia kabisa joto limepanda la mwili wake. Lakini pia kuna kile kihoma fulani hivi kibaridi cha kwenye mifupa, unasikia kibaridi cha ziada cha kwenye mifupa. Hiyo tunaiona sana pia katika wimbi hili la tatu. Na kwa wale ambao sasa wanashindwa kuzipata hizi dalili mwanzoni, wanashindwa kuzitibia mwanzoni, ndio wengine tunaona wanakuja sasa na dalili za kifua. Anasikia kifua kinabana au kinajaa, hasa akiwa anajaribu kutembea au kupanda ngazi, kufanya mazoezi, anasikia kifua kinajaa. Lakini pia anasikia kikohozi, na kikohozi mara nyingi ni kikavu, alafu kinaumiza sana kifua. Ni kikavu kinakereketa, alafu kinaumiza sana kifua. Lakini wakati mwingine pia wanaweza wakapata makohozi. Nimepata wachache ambao wanapata makohozi na yale makohozi yanakuwa yana vichembechembe vya damu, au ni wachache sana. Na kwa sababu wengi tunakuwa hatujapata ile confirmation kabisa kwamba ni corona au si corona, labda unaweza ukakuta tukifanya vipimo vya corona vile tunaweza tukakuta hata si corona wakati mwingine. Lakini hao pia wanaweza wakaja kikohozi kikawa kinatoa makohozi na yale makohozi yakawa yana dalili za damu. Lakini kingine ambacho tunaona kwa wagonjwa wengi ni wasiwasi na kusikia moyo kuenda mbio. Ukishaanza kujisikia una wasiwasi, unasikia moyo unaenda mbio, Hujielewi elewi. Tunashauri sana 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 sana, jaribu kuwahi hospitalini kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Baada ya kuyasema hayo, ninaomba tena nisisitize, naomba tusipende kukaa na ugonjwa nyumbani. Unaweza ukajiumiza wewe na ukaumiza na jamii yako. Ukijisikia chochote, tafadhali njoo hospitalini. Tunasisitiza kwenye kuchukua tahadhari zote, kwenye kutumia njia zozote zile unazoweza kuzitumia katika kuchukua tahadhari, lakini hata kama unazitumia hizo ukajisikia unapata dalili, tafadhali usisite kuja hospitalini ili uweze kupatiwa vipimo na matibabu sahihi, na tunaweza tukakusaidia. Kule kuchelewa ndio kunakosababisha matatizo kwa wengi. Kwa hiyo tunaomba sana sana ujitahidi kuwahi ili uweze kupatiwa matibabu sahihi. Nawashukuru sana, nawapenda, Mungu awabariki. Kwa maswali au kwa chochote, karibu comment hapo chini, lakini pia tutaweka link ambayo mnaweza mkatufikia kwa ajili ya matibabu au maswali zaidi. Asanteni.